Rais William Ruto ameelezea uwezekano wa kurejea kwa Huduma Namba kufikia mwisho wa mwaka kama mojawapo ya dhamira ya serikali yake kuipa Kenya utambulisho wa kidijitali. Akizungumza wakati wa siku ya kulinda data, Rais alisema serikali itajitahidi kukusudia kutoa huduma za kidijitali zaidi ya 5,000 katika miezi 6 ijayo. Ruto amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa wahalifu hawatumii teknolojia kukwepa kulipa ushuru au kuwalaghai Wakenya wenzao. Aidha, Rais Ruto ametaka Wizara ya ICT kufanya kazi kitambulisho kwa kidijitali kama Huduma Namba ifikapo mwisho wa mwaka.
The government of Kenya is committed to working with all stakeholders to expand the space for creativity and innovation through the promotion of freedom of expression and also intellectual property rights. It is our intention to ensure that Kenya finally reaps its overdue dividend from the heavy investment in ICT infrastructure made over the last 2 decades. With 6 submarine fiber optic cables offering broadband connectivity, over 9,000 kilometers of terrestrial fiber optic connecting nearly in all county headquarters, geographical broadband coverage of 56%, and mobile broadband penetration of 96%, we are putting finishing touches on the policy and infrastructural framework that will switch on a historic explosion of productivity and competitiveness in our digital economy and in our entire Kenyan economy. I am looking forward to our commitment that in the next 6 months we will have 5,000 government services available on the digital space. And I've also asked the Ministry of ICT to also work on a digital identity so that the big Huduma thing that never was, we can finally have as Kenya a digital identity.